Za dunia.
Karibu.
Assalamu alaikum.
Welcome salam. Karibu. Karibu. Mbona
Anaambia hapa nkwako hapa.
Eh, ni kwangu mimi mwenyewe nakaa peke yangu.
Sawa, lakini we nimepapenda hapa pahali.
Eh, tutakuja tuishi pamoja basi. Mimi na wewe.
Lakini huna mume.
Ah, ni mtu wapi? Si ungemwona hapa. Sina mume mimi.
Kwa hiyo nikija hapa nje achiachie.
Jiachie, yani saa hii unafaa wewe ndo unafaa ujiachie. Jiachie bana.
Lakini hapa naogopa mpaka sasa moyo wangu haunipi vile.
Haukupi nini? Hatuko peke yetu mimi na wewe. Hamna kitu. Tunaweza watch movie.
Sawa, lakini we mzee, toka ile siku ya kwanza nilipokuona ni mimi moyo wangu ulitokea kukupenda kwa.
Jamani, Ramadhani hii.
Ndio hivyo nakwambia, Ramadhani tuiweke kando kidogo. Huko nimeaga naenda zangu tarawih, lakini nimetoka huko nimekuja hapa moja kwa moja.
Sasa umefunga?
Nimefunga, lakini sasa hivi tushafungua mwadhini. Ndio nimeaga nyumbani naenda tarawih kwa mke wangu, nimekuja hapa kwako.
Oh, basi venye umenipenda na mimi tayari nishakupenda.
Nafurahi kwa jibu lako zuri, shukran sana. Wajua wewe ni mwanamke pekee ambaye uliweza kuteka sehemu kubwa moyo wangu. Na kisha kweli nikisema sikupendi nitakuwa najidhulumu nafsi yangu.
Kweli.
Kuna kila Salamu alaikum mke wangu.
Waalaikum salam mume wangu, vipi?
Alhamdulillah mpaka sasa.
Ehe, niambie mume wangu.
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Sasa ngoja niandalie ama?
Ah, mke wangu time sizo hizi.
Alafu mume wangu kuna vitu vimpungua pande na nyumba.
Kama gani na gani mke wangu?
Sukari, mchele, mafuta.
Basi sawa mke wangu, nikitoka mishemishe zangu nitakutana dukani pale, nitakuchukulia kila kitu chako nikuletee.
Sawa mume wangu, alafu mume wangu unajua sasa tuko Ramadhani anga.
Mke wangu natambua tuko Ramadhani 20 leo.
Sasa alikuwa unaniambia nini?
Nakuahidi mambo mengi sana.
Lakini kwa unaniambia leo tuenda tafuta mabuibui, mbona hujaniambia sikuoni, ukiniambia jitayarishe twende, ukimaliza tarawih unkuja unlala.
Sawa mke wangu, nikitoka mishemishe zangu nitakuchukulia kila kitu nilichokuahidi huko dukani.
Haya mume wangu, acha mimi kuandalia andalie basi ule ndio tarawih.
Basi sawa mke wangu, kwa sababu lakini sitawahi kula kwa sababu saa hizi nitaka niwahi tarawih na mapema, kisha nitakuja na mapema.
Sawa mume wangu, basi nenda, tukija tutaongea.
Ah, uzima mke wangu.
Utu uzima gani mume wangu, hata mtoto mmoja hatuna.
Mambo ya Mungu inshallah tutapata.
Haya mume wangu.
Haya.
Mke wangu.
Mwanangu, najua mvua hii basi. Kuna jamaa nilimpa doo akanilimia kule chini. Sasa jamaa ananifanya hivi. Haeleweki yani saa hizi. Ananikoroga ajabu yani.
Unajua msimu wake huu.
Msimu wa mvua huu. Sana shangaa yani, badala awe amenisafishia vizuri kule. Nimeenda nimepata kabisa bado hajaanza. Shapata. Simu zangu nikimpigia hapokei.
Da.
Lakini unajua cha mtu hakiliwi bro.
Kweli.
Yeye anajifanya mjanja.
Hiyo ni wahenga hiyo. Hiyo ni wahenga. Useme tu cha mtu hakiliwi.
Mimi anajifanya mjanja lakini
maisha ya sasa cha mtu ndio na mtu bro. Hakuna kitu cha mtu. Hiyo ndio shida sasa.
Yeye anajifanya mjanja lakini sote tunaishi hapa. Tutapatana.
Ni hivyo.
Tutapatana.
So mimi naona nyakati zinaenda na sasa msimu unazidi kunoga. Namba nani?
Pokea ujue.
Namba ngeni brother.
Sasa ukitaka kujua si paka upokee.
Hello? What? Ndugu yangu ana nini? Yuko hospitali? Imekata.
Kuna nini?
Naomba mdogo wangu amelazwa hospitali.
Yupi?
Huyu mdogo wangu mimi, kwani mjui mdogo wangu mimi wewe?
Yule brown brown.
Yule huyo huyo. Ndugu yangu. Acha nikuache. Tutaonana.
Fresh basi.
Sawa.
Pamoja.
Pamoja bro.
Fresh, mwe pole basi.
Poa, pamoja.
Fresh. Da.
Yes.
Habari zenu?
Nzuri.
Nini wagonjwa wa Adam Safe?
Ndio.
Nimefanya vipimo lakini mgonjwa wenu anaendelea vizuri. Ila mtapitia pale reception kachukulie dawa, pate dawa kwa wakati, alafu na chakula kwa wakati pia. Lakini natumai atakuwa sawa, sababu ugonjwa wake ameumia kichwa na mkono. Kwa hivyo atapata dawa alafu atakuwa sawa.
Sawa sawa. So daktari tuzamuona, si ndio?
Mweza muona sasa hivi mgonjwa wenu. Pia hata mweza kuwa mkaenda naye.
Oh, sawa sawa.
Kwa hivyo mtapitia reception alafu mchukue dawa alafu muende naye.
Sawa. Asante sana daktari.
Nitawaandikia dawa hapa alafu mtaenda mkapatiwa hapo reception.
Asante daktari.
Wajisikiaje sasa hivi? Uko sawa? Sawa. Sasa mgonjwa wenu injury yenye yuko nayo ni ya kichwa kidogo, alafu na mkono.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo asiwe anautingisha tingisha mara kwa mara ili uweze kupona haraka.
Naam.
Kitu cha kuzingatia na apate dawa kwa wakati, alafu na chakula, atakuwa sawa.
Naam. Naam. Naam.
Dawa anatulia tu.
Sawa.
Mweze enda naye.
Sawa. Shukrani. Sawa. Tukachukua hizo dawa.
Sawa. Alafu mtakuja mchukue.
Eh.
Nimekuwa mnyonge mbele ya rehema zako Mola, kila nikisujudu naomba toba ya kweli kabisa. Hofu imenizidia kwa makosa niliyoyatenda nyuma, Lakini leo naamini hidaya yako itanitoa. Nuru ya iman nijaze leo, ya Rabbi, nafsi natafuta amani, nuru ya iman unanani.